Ukisikia uwanja wa ndege unajengwa, wako watu hapa kwa sababu hawajawahi kupanda ndege na kwa sababu kichwani mwake hajawahi kuota hata ndoto, bahati mbaya kuwa kuna siku naye atapanda ndege. Akisikia uwanja wa ndege anaona kitu hicho hakimuhusu kabisa. Kuna watu tunawahusu, yeye hahusiani nacho. Kila mradi unaoingia Dodoma unakuhusu. Matrilioni ya pesa hayo yanakuhusu. Kwa hiyo tumesema mwaka huu tutaongea uchumi toka mwanzo mpaka mwisho, mpaka wananchi wa Dodoma mtuelewe kuwa hata wewe unayelima mboga, ukilima nyingi, hiyo miradi itakufaidisha. Sio lazima uwe na mtaji wa mabilioni. Hata wewe unayepika maandazi, ukipika maandazi mazuri, miradi hiyo itakufaidisha. Si lazima uwe na mabilioni ya fedha. Tumeanza programu ya kupanda miti. Tumesema mwaka huu tunapanda miti ya matunda, angalau kila mtu awe na mti wa matunda nyumbani kwake. Na jambo hili tumelitoa kwa wenzetu, si kwamba ni muujiza au jambo la ubunifu wa ajabu, ni jambo la kujifunza kwa wengine na kulileta Dodoma. Kule Njombe mnakokuona hawakuzaliwa na maparachichi, wala walikuwa hawayajui kabisa. Kule walikuwa wanapanda miti ya mbao. Wakipanda ile miti anakaa miaka 10, ikiisha miaka 10 anapasua mbao, akiivuna imeisha, anapanda miti mingine, anangoja tena miaka 10. Ikaingia tunda la parachichi ambayo unapanda, mwaka wa pili inaanza kuzaa matatu manne yale ya mwanzo. Mwaka wa tatu yanaanza kuchanganya, yanazaa mengi. Mwaka wa tano mti unaanza kuzaa matunda 1000 kwa mwaka, kwa msimu. Mwaka kesho zaidi ya matunda 1000 kwa msimu. Wakagundua kumbe parachichi ni dhahabu nayo. Kumbe yenyewe hata ukati mti ukivuna unangoja miezi tena 6 unaweza kuvuna tena. Sasa hivi hawapandi tena miti mingi ile ambao miti mingi wanayopanda ni maparachichi. Sasa hivi mtu akiongea Njombe lugha imebadilika, kama vile maparachichi yalianzia Njombe. Lakini mti mmoja wa maparachichi unaambiwa kwa mwaka unazaa matunda takribani 1000, yaani ule msimu mzima ule unaovuna. Unavuna leo, kesho nini. Ukija kuhesabu matunda kwenye mti mmoja takriban matunda 1000. Kreti moja wanaita makreti yale unayopakia kama ya nyanya yanapangwa pangwa, linauzwa 20,000, nakuwa na kilo 20 ya matunda. Kilo moja ina matunda matatu mpaka manne. Sasa hivi kule Njombe hamna anayewaambia panda parachichi, kila mtu anatafuta miche mwenyewe, anapanda mwenyewe kwa sababu amejua parachichi ni hela, sio hela ya siku moja, ni hela ya kudumu. Na ndio inadumu, mti ule unadumu miaka zaidi ya 40. Kwa hiyo tumesema na sisi Dodoma hatuna haja ya kujiuliza maswali mengi, mambo mengine ni kujifunza kutoka kwa wenzako. Tukasema hivi kila kaya ikipata mti mmoja tu wa matunda, sio lazima iwe parachichi, sisi tupande hata maepo, epo moja, kila mtu akatunza. Hivi mtu atashinda kutunza epo moja, kwa hiyo akalimwagilia kila siku eh? Wako atakao ushindwa, atatunza, ataanza kuvuna. Akianza kuvuna mwaka wa pili atashangaa, nimevuna nimeuza, sema sitauza 300 300 kwa sababu yatakuwa mengi, maana yenyewe anauza 1000 dukani, lakini sisi tujipimie kidogo tu. Hivi kumbe nimepata hela. Mwaka kesho anatafuta mti mwingine atapanda mwenyewe. Baada ya miaka 3, baada ya miaka 5, jamani wanasema Dodoma ni maepo maepo maepo. Yaani hata hawajui kama alianza juzi, yalianza wapi. Lakini kila nyumba inakuwa na kipato.